Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naibu Waziri wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Atupele Mwakibete amejia juu kuzorota kwa agizo la Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango. Agizo hilo ni la kufufuliwa kipande cha reli ndani ya bandari ya Tanga ili kuwezesha mizigo kusafirishwa kwa njia ya reli baada ya maboresho yanayoendelea kukamilika. Waziri Mwakibete ametoa kauli hiyo wakati alipotembelea bandarini hapo kukagua maendeleo ya mradi wa gati ambao kwa sasa umekamilika kwa asilimia 98.9.
Huu ni mwezi wa tatu, tarehe 1 ya mwezi wa 4, na sisi tuliahidi mbele ya makamu wa rais kwamba ujenzi wa bandari hii tunakabidhiwa tarehe 4 ya mwezi wa 4, maanake ni siku 3 zimebaki, si ndio?
Mwezi wa nne, tumeanza mwezi wa nne.
Na wakati maagizo haya yanatolewa, na ninyi mlikuwepo, kwamba na ninyi muhakikishe upande wa reli iwe imeshafika ndani ya bandari.
Naibu Waziri Atupele hapa anahoji sababu za kipande cha reli ndani ya bandari hiyo kutokamilika ili hali maboresho ya bandari hiyo kwa ajili ya kuhudumia meli kubwa za mizigo yakiwa yamekamilika.
Kwa nini hamtekelezi maelekezo kwa wakati ya viongozi wetu?
Mkuu, kama nilivyokuelezea awali, tulianza process za nje na kuleta surveyors kwa ndani, upande wa ndani. Kwa hiyo baada ya surveyors kukamilisha ile zoezi,
Inachukua muda gani? Inachukua muda gani?
tuliandaa kama ndani ya mwezi mmoja.
Sikiliza, tumeshapewa maagizo na maelekezo. Bandari ni mgodi, bandari ni dhahabu. Tunataka hao makadirio watu wa TPA fanyeni kazi haraka, ili baadaye watakaofanya hiyo kazi ni TRC, ndio wataalamu wa masuala hayo. Kama ni swala la
Kwa mujibu wa uongozi wa bandari ya Tanga, toka maboresho hayo yaanze, kumekuwa na ongezeko la meli kubwa za mizigo na hivyo kuchangia kuwepo kwa ajira kwa wakazi wa jiji la Tanga na nje ya jiji hilo.
Natoa wito kwa wadau wetu wote na watumiaji wa bandari kwamba sasa bandari imeshafunguka na sisi kama bandari ya Tanga tupo tayari kuwahudumia, kutoa huduma bora, kwa sababu kama mnavyojua huduma hizi za kibandari ni za kishindani.
Kwa mwezi huu, mwezi wa tatu, tumeweza kupokea meli kubwa tano ambao tumeweza kuendo mzigo tani 130,000. Kwenye kuendo huo mzigo tumetumia vibarua zaidi ya 100 ambao ni wazao wa hapa Tanga.
Serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 400 kwa ajili ya maboresho kwenye bandari ya Tanga, ikiwemo ujenzi wa gati na uchimbaji wa kina cha maji kwa ajili ya kuhudumia meli kubwa za mizigo ambazo hapo awali zilishindwa kutia nanga na kwenda kuhudumiwa kwenye maeneo mengine. Nikiripoti kutoka Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.